Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami pata wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kutoka Wasafi kutuma ujumbe kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond bana kuweka wazi kusema kwamba kwa sasa hivi bwana mkubwa Diamond sio muda wake sahihi wa kuoa, kwa maana kwamba hivi sasa bana Diamond hataweza kumuoa mwanamke yeyote bana, kitu ambacho kina trend kinoma noma baada ya mama mzazi wa Diamond kuzungumza kauli kama hiyo na mwanadada Zuchu bana kutuma ujumbe kwa mama yake na Diamond Platnumz kumwambia kwamba yuko tayari kuishi na Diamond Platnumz hivyo hivyo hata kama hatomuoa, na ameridhika kuwa na Diamond kwa hali yoyote ile, na hata haya ambayo yanaendelea kumtaka jamii kuonekana kwamba yeye ni king'ang'anizi pia ameridhika nayo, na ndio maana amekuwa hawasikilizi wale ambao wanazungumza chochote kuhusiana na bwana mkubwa Diamond. Lakini pia mwanadada Zuchu bana ameweka wazi kusema kwamba maisha yake amesacrifice kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba hata kama anaachika na kurudiana na bwana mkubwa Diamond, anaachika na kurudiana na Diamond, yeye yuko tayari kwa lolote, na kusema kwamba ameumbwa kwa ajili ya bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond amfanye chochote kile ambacho anataka, yeye yupo lazi, kwa maana kwamba lengo na nia ni kufunga naye ndoa Diamond. Lakini endapo kama itatokea Diamond hataweza kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, pia analipokea hilo swala na kusema kwamba ataendelea kuishi naye bwana mkubwa Diamond siku zote kwa hali yoyote ile. Sasa hii kauli bwana ambayo amezungumza mwanadada Zuchu bwana imeonekana moja kwa moja amemjibu mama mzazi wa Diamond bwana mshindi, kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kusemekana kwamba mamake Diamond bwana amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanachukia sana kumwona mwanadada Zuchu akiwa karibu na mkubwa Diamond. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuweza kwamba mwanadada Zuchu bwana amekuwa ni mtu ambaye akitumia nguvu za kishirikina kumtengeneza bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda, lengo na nia aendelee kujipatia maokoto kutoka kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wanampunga mwingi sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye atakataa kuwa na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo mwanadada Zuchu ameona kama vile zala la mtende vile kwa upande wake, na ndio maana ameamua kuishikilia hii nafasi, na kiukweli anaweza kuitumia vyema, kwa sababu mtu kama Diamond bwana anatakiwa wewe ujishushe bwana. Kwa hiyo mwanamke ambaye anaweza kuishi na Diamond ni kama mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu bana ameweza kujishusha pakubwa sana kwa mkubwa Diamond. Sidhani kama kuna wanawake ambao wanaweza kufanya hivi ambavyo anafanya mwanadada Zuchu, kwa sababu ameamua kujisacrifice maisha yake kwa ajili ya bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba hajali wala asikii juu ya haya ambayo yanaendelea, licha kuwa bwana mkubwa Diamond amekuwa akimchapa matukio kila siku mwanadada huyu, lakini bado anaendelea kumpenda bwana mkubwa Diamond mpaka kufikia hatua sasa kuanza kuzozana na kutengeneza vita na mamake na Diamond, kwa maana kwamba mamake Diamond bana amejitahidi kwa kila namna kumwachanisha Zuchu na Diamond, lakini kama vile jitihada zake zinagonga mipaka hivyo, kwa sababu kila siku amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kuzungumza kusema kwamba afahamu mahusiano ya Diamond na Zuchu, lakini vile amekuwa ni mtu ambaye kama vile anakanusha hivi mahusiano ya Zuchu na Diamond, kwa maana kwamba amtaki dhahiri bwana dada dhamini mwanadada Zuchu. Na kuna moja interview ambayo alisha kufanya mamake na Diamond na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, alisha kuweka wazi na kusema kwamba kwa ukweli kwa mwanadada Zuchu bana hana ukaribu naye hata kidogo, kwa sababu haoni sababu ambayo inamfanya yeye kuwa karibu na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba kama mahusiano na Diamond hakuna mahusiano na Diamond na Zuchu, na kusema kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake. Sasa haoni lipi ambalo litamfanya awe karibu na mwanadada Zuchu. Sasa kwa kauli hii bana, itoshe tu kusema kwamba mamake na Diamond ampendi kabisa mwanadada Zuchu kuwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond, lakini Zuchu amekuwa ni king'ang'anizi tu kwa bwana mkubwa Diamond, ndio maana yamekuwa haya ambayo yanaendelea hivi sasa mtandao wa kijamii. Kwa hiyo Zuchu amekubali tu kwamba kuwa na vuta ni kuvute baina yake yeye na mkwewe. Hapa namzungumzia mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kweli ni kwamba mwanadada Zuchu bana ameamua kumchana makavu mamake na Diamond na kumtumia ujumbe kuonekana kwamba yeye yuko tayari bana kuendelea kuwa na bwana mkubwa Diamond hata kama asipofunga naye ndoa, ameridhika juu ya haya ambayo anapitia, na kusema kwamba hawezi kusikiliza lolote ambalo linaendelea. Na ukweli ni kwamba yeye kwa Diamond ili aweze kutenganishwa na Diamond labda mmoja wao afe, kwa maana kwamba aidha Zuchu afe au Diamond afe, hapo ndipo ambapo huenda ukawa ni mwisho wa Zuchu na Diamond. Lakini endapo kama Diamond ataendelea kuwepo duniani, basi sidhani kama anaweza kuachana naye. Sasa ni kauli ya kishujaa sana ambayo ameitumia mwanadada Zuchu kumjibu mamake na Diamond pamoja na mashabiki ambao wamekuwa wakimtukana kila siku kwa mitandao ya kijamii kwamba amekuwa aking'ang'aniza kwa mkubwa Diamond, licha ya kuwa anafahamu ya kwamba Diamond hampendi, licha ya kuwa anafahamu ya kwamba amekuwa akitumia nguvu sana kuwa na bwana mkubwa Diamond, lakini amekuwa analazimisha. Lakini kubwa zaidi ambalo mashabiki wamelizungumza ni kwamba hakuna mwanamke ambaye Tanzania au duniani kwa ujumla ambaye hapendi kuwa na ndoa na mwanaume ambaye anakuwa naye. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanawake wamekuwa ni watu ambao wakitamani sana kuwa na ndoa na wanaume ambao wanakuwa nao. Sasa imekuwa Ni ya kustaajabisha kidogo kwa mwanadada Zuchu kutoa kauli kama hii kusema kwamba hata kama asipoolewa na Diamond yuko lazi kuendelea kutumika tu kwa Diamond. Ni kitu ambacho kinaendelea kuwashangaza watu wengi mpaka watu kuamini sasa huenda kwa labda hakuna mahusiano baina ya Diamond na Zuchu. Hawa watu wapo tu katika zima la kuwadanganya watu kuonekana kwamba kama vile wana mahusiano, lakini wana nia kuongeza fan base kwenye hizo platform zao, lakini ukweli ni kwamba hakuna mwanamke ambaye anapenda kuvumilia au ataweza kuvumilia mateso, especially kwa zima la bora umnyanyase kwa mambo yote, lakini sio swala zima la kuchepuka bwana. Lakini Diamond bana, hiyo ndio kasumba yake, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akibadilisha wanawake kama nguo, lakini mwanadada Zuchu bado anaendelea kumvumilia bwana mkubwa Diamond. Watu kusema kwamba haya ambayo anafanya Zuchu bana, kiukweli amekuwa ni kiumbe wa ajabu sana. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia juu haya ambayo anayapitia mwanadada huyu, licha kuwa kumekuwa kuna maneno mengi watu wakimrushia kwa mitandao ya kijamii ili aachane na Diamond. Yeye anaamini kwamba huenda watu wamekuwa wakitumia mwanya huo wa kumzungumzia vibaya mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii ili aweze kuachana na Diamond, lengo na nia tu ili wao waweze kumpata bwana mkubwa Diamond, na ndio hilo ambalo mwanadada Zuchu huenda akawa labda kwenye mentality yake ya akili, huenda labda anawaza vitu vya namna hiyo, na ndio maana amekuwa akimng'ang'ania sana bwana mkubwa Diamond. Lakini katika swala zima la ushirikina, sidhani kama ni kweli mwanadada Zuchu anatumia ushirikina kumloga bwana mkubwa Diamond. Huenda ikawa labda kuna kitu tu ila bwana wanakifanya ambacho kinatengeneza tension kwa mashabiki zao. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba Diamond bwana, kwa mwanadada Zuchu kuna kitu ambacho anakipata, especially katika zima la kujipatia umaarufu kupitia mwanadada Zuchu, kutokana na hivi sasa record label yake bwana, mwanadada Zuchu ndo ameibeba mabegani kwa asilimia kubwa. Mwanadada Zuchu anafuatiliwa sana pale Wasafi kuliko msanii yoyote, ndio maana Diamond ameamua kumng'ang'ania sana mwanadada Zuchu. Endapo kama Zuchu ataondoka pale Wasafi, huenda ikawa labda ni mwisho wa Wasafi, ndio maana Diamond anaendelea kuwa karibu na mwanadada Zuchu licha kuwa amekuwa akimchapa matukio, lakini Zuchu amekuwa akiendelea kuwa naye karibu bwana mkubwa huyo Diamond Platnumz bila kuachana naye. Lakini pia mwanadada Zuchu naye pia huenda ikawa labda kuna kitu ambacho ana benefit kutoka kwa Diamond, ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akivumilia haya yote ambayo anapitia kwa bwana mkubwa Diamond, ndio maana kila siku amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa huyo. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya haya ambayo yanaendelea baada ya Zuchu na mamake Diamond bwana kuendelea na migogoro yao pamoja na vuta ni kuvute baina ya bwana, mpaka watu kuamini kwamba huenda ikawa labda hizi tu ni trending bwana, sio kweli, kwa maana kwamba hakuna mtoto ambaye anapenda kuona mama yake akirushana maneno na mkwe yake alafu aendelee kuamini kuvumilia. Kwa hiyo haya ambayo anaona Diamond bwana baina mama yake, amini mama yake mzazi, hapa namzungumzia Bi Sandra K, Mama Dangote na mwanadada Zuchu kurushana maneno, lakini Diamond ameamua kukaa kimya tu, huenda ikawa labda kuna kitu ambacho anakielewa baina ya hawa wawili, kwa maana kwamba huenda ikawa labda wamekuwa tu wakitengeneza hizi rumors ili waendelee kufuatiliwa kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana. Lakini kubwa lazima ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wangu wa media kwamba mwanadada Zuchu bana amemjibu mamake na Diamond juu ya haya ambayo anaendelea kusema kwamba hata kama asipoolewa na Diamond ataendelea kuwa naye siku zote na wala asikilizi wala ajali lolote juu ya haya ambayo anaendelea, ataendelea kumpenda siku zote Diamond. Kifo tu ndicho ambacho kitawatenganisha wawili hawa. Ni kitu ambacho kina make mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba Diamond bana na mwanadada Zuchu kuna siku ile watakuja kuachana serious, au unaamini kwamba wawili hawa wamekuwa ni watu ambao tu wa kutengeneza tu trending, hakuna ukweli wote wa mahusiano baina ya hawa? Na unadhani kwamba ni siku ambayo mwanadada Zuchu ataachana na bwana mkubwa Diamond ni maisha gani ambayo atakayopitia, kwa maana kwamba ameshamzoea bwana mkubwa Diamond? Unadhani kwamba kuna ukweli wote wawili hawa wapo katika mahusiano au wanatengeneza tu rumors? Drop ya comment hapo chini juu ya hiki ambacho kinaendelea. I hope mmeenjoy matufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update ndio mwanzo. Lakini kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata funzo habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.